Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Flora Fabiano. Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, nikidondoka sasa hivi naweza nikazinduka saa 4 au saa 6 usiku. Na pia nilipangiwa kufa. Lakini nilipohudhuria mahali hapa nimepona, sasa hivi sianguki tena. Na nilikuwa naumwa kila mwezi naenda hospitali, lakini sasa hivi nimepona, ni mzima.
Umepona kabisa. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Yesu, makofi mazuri. Karibu tuambie nini ambacho Yesu alikutendea.
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kipekee namshukuru Mungu kwa kufika tena kwenye madhabahu ya ukombozi. Namshukuru sana Mungu kwa maana kweli nimepitia kwenye mapito mengi. Yaani sijui hata nielezee nini mimi. Yaani sijui hata nielezee nini. Lakini ila namshukuru Mungu mpaka mahali hapa nilikofika. Ni kwa huruma za Mungu. Kweli kwa maana yaani sijui niseme nini, yaani ni Mungu tu naomba rehema kwake.
Nakumbuka aliletwa hapa akiwa kichaa.
Yaani sijui hata niseme nini, mtumishi, naomba tu uzidi kuniombea.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Pe Yesu makofi mazuri. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake juu ya maisha yangu. Mimi nilikuja hapa nilikuwa zero kabisa. Shetani alinipiga kiuchumi. Nikawa nimebakisha tu, yani alichokuwa anaangalia nisikose hela ya kusuka nywele tu basi. Yaani hela ya kusuka nywele nilikuwa sikosi, lakini kuna wakati paka nilikuwa nalaza watoto njaa. Tulikuwa tuna maisha mazuri sana. Nikawa nina gari ndogo. Ile gari nilikuwa kila nikiangalia namwambia mume wangu naomba tuuze hii gari. Nikawa siipendi kabisa ile gari tena. Lakini namshukuru Mungu, mume wangu alikuwa na roho ngumu. Akuiuza ile gari. Nakumbuka siku moja nikiwa nimekaa pale, baba akanisimamisha, akanitamkia, akaniambia hutaaibika. Akarudia mara tatu akaniambia hutaaibika. Akaniambia nitoe pumzi nje na kurudisha ndani. Ninamshukuru Mungu sana. Mume wangu alipata kampuni ya kufanya kazi na alikuwa hata ukimwambia aende kutafuta kazi kwenye kampuni nyingine mnagombana sana. Lakini sasa hivi yeye ndo anayepigiwa simu, anaitwa kwenye makampuni ya watu kwenda kufanya.
Nimekuja.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli kuna vitu vingine ambavyo vinakosti sana mpaka hata mtu unashindwa kujinani kabisa, mpaka ukiwaza unawaza kitu ambacho nani unashindwa hata kuvumilia. Kwa sababu juzi kati hapo kuna vitu vyangu vimepotea kwenye magari. Mke wangu huyu hapa akahamishwa kwa mazingira, jana ndiye amerudi.
Amen.
Yaani sitakaa nisahau kabisa. Yaani mpaka sasa hivi hapa nilivyo hapa bado moyo roho inaniuma sana. Ndio, yani nimekuja naye leo kwenye hii kanisa kwa sababu ya ukombozi tu. Kwa sababu vitu vingi vimenikwaza roho mpaka hata nikikaa yani natamani kulia kama mtoto mdogo. Mke wangu huyu amerudi jana jioni. Kwa kuteseka.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu tu.
Pe Yesu makofi. Twende haraka.
Amen.
Aha. Sogea tu karibu na mic. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi katika kitu ambacho sitaka nisahau maisha yangu ndani ya huu ukombozi Mungu alichonitendea, nilikuwa nimenuka madeni kwa ajili ya ulevi na afya ikawa imezorota, lakini namshukuru Mungu kwa sababu mwezi wa pili namaliza miaka 2 bila kushika pombe na bila kushiriki chochote kibaya.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Pigie Yesu makofi kwa kumwachanisha na pombe. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kumponya mama yangu. Sisi kifamilia tunamshukuru Mungu maana mama tangu alipoanza kuhudhuria huduma hii ya ukombozi mpaka siku ya leo mama yetu ni mzima, na tunategemea kwenda kumshukuru Mungu mwezi huu wa kwanza. Ndio.
Pigie Yesu makofi mazuri. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu kwa sababu mimi nilikuwa kila mwaka napelekwa magereza. Lakini tangia nihudhurie hapa mwaka huu sijaona kabisa.
Hakuna tena kupelekwa magereza.
Mimi nimetembelea sehemu nyingi sana kwenye maombi mpaka kule kwa mtumishi channel kwa mzee wa kanisa. Lakini nilivyosikia hapa nikaja. Siku hizi sionagi hilo tatizo.
Karibu tuombe nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa simjui baba yangu ndani ya miaka 25. Baada ya kuja madhabahuni nikaandika hitaji langu nimpate baba yangu. Nilimpata kweli na sasa hivi nina baba na ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Pe Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Pandisha sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi kitu ambacho sitaka nisahau ni vile nilivyokuja ukombozi kule juu, nilivyokuwa naumwa. Nilikuwa nasumbuliwa na nani fangasi ya miaka 4.5. Na nimezunguka kila mahali lakini sikupata matibabu yoyote. Na vile vile nilikuwa nasumbuliwa na tundu upande wa kifua. Namshukuru Mungu baada ya kuja kule ukombozi na safari ya India iliishia pale pale.
Ulikuwa unakwenda nje?
Ndio, waliniambia niende nje kwa sababu ya kufanyia operation zaidi ili niweze kupona lile tundu, maana ilikuwa ukigusa hivi inakaa kama vile inataka kutoboka.
Tundu la wapi?
Hapa hivi kwenye kifua. Namshukuru Mungu baada ya kuja kule ukombozi. Namshukuru Mungu nilipona kabisa.
Tundu limeisha kwenye moyo.
Kabisa kabisa. Na wala
Pe Yesu makofi. Safari ya kwenda India ikaahirishwa.
Ikaishia hapo.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Haya. Unaamini kwamba Yesu anakuponya?
Kabisa.
Unaamini kwamba Yesu anakufungua?
Kabisa.
Sasa hivi ninavyoongea na wewe.
Kabisa.
Ulikuwa unafanya nini?
Biashara tu mama.
Ya aina gani?
Malishe.
Malishe.
Nilikuwa sifanyii huku lakini.
Ulikuwa unafanyia wapi?
Landa naye.
Ni wapi huko?
Huku maeneo nani huku? Mererani kwenda Simanjiro.
Mererani. Mlikuwa mnafanya na nani?
Peke yangu tu.
Peke yako? Mlikuwa wangapi kwenye hilo eneo?
Wako watu wengi tu na majirani.
Na ulikuwa nao vizuri?
Niko nao vizuri tu, mimi sigombani na mtu.
Ulikuwa hujagombana na mtu?
Hapana. Mguu tu ilianza kuvimba, inapanda tu juu mpaka hapa. Naona inapanda tu juu hivyo hivyo tumbo. Nenda hospitalini napima, napigwa nini na maji hamna. Kila kitu napima, hakuna chochote kinachoonyesha.
Hauonekani ugonjwa.
Haonekani ugonjwa.
Piga kipapai eh? Sasa wao watapigwa kipapai. Si ndio hivyo tu.
Hapa nyinyi nashinda hata kupumua.
Maandiko yanasema ukiona mbuzi wa mwenzako anapotea, rudishe kwa au magonjwa, si mbuzi kapotea, sarudishwe kwa mwenyewe. Si mwenyewe yupo, si mwenye hiyo madhabahu yupo. Kwa nini asirudishiwe? Wangapi wanasema arudishiwe? Hebu ruka juu sema irudi ilikotoka. Ruka juu sema irudi ilikotoka. Sema tena irudi ilikotoka. Irudi ilikotoka. Irudi sirudi. Simama. Simama. Wewe muache tu, usimshike. Simama mama. Simama, wala usiogope. Simama. Unafikiri utakuwa mtumwa mpaka lini? Simama. Njoo hapa, unaweza eti njoo. Nifuate. Usiwe na mashaka mtendakazi, wewe na muamini aliyeniita. Njoo. Leo ni mwisho wa kumtesa mwanamke huyu. Wewe uliyekuwa tatizo na mwiba katika maisha yake kwa njia ya kuvimba, kwa njia ya kuvimba. Jini la nyoka, jini la nyoka aina ya chatu uliyetumwa kwa njia ya chakula kuingia tumboni, kuanzia sasa na wang'oa ndani yake, na wang'oa ndani yake, na wang'oa ndani yake. Haya, kwa herini.
Kwa huyo aliyewatuma na mkale nyama yake. Rudini kwa huyo aliyewatuma na mkale nyama yake. Naondosha uvimbe, naondosha uvimbe. Yayuka, yayuka. Huyu aachiliwe kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Kalisha hapo madhabahuni. Kalisha kabisa chini madhabahuni hapo. Nyosha mkono wako mmoja juu, miwili juu. Kalisha kabisa, kae kabisa hapo madhabahuni. Ehe. Ehe. Safi. Safi. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Mauti yoyote iliyokuwa imepangwa leo, leo inabatilishwa, inabatilishwa, inabatilishwa. Hiyo roho ya mauti kwa njia ya uvimbe, kuvimbisha mwili, leo naibatilisha, batilisha kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe roho ya mauti, kwa njia ya kukosa pumzi, kwa njia ya uvimbe, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tumeibatilisha hiyo roho, imebatilishwa kuanzia tarehe ya leo na siku ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea pumzi ya uhai. Na ng'oa sura ya uumbaji ndani yako. Waliotumia uumbaji kukudhoofisha, nami natumia uumbaji kukuponya. Mwanzo 1:26. Waliotumia uumbaji kudhoofisha mwili wako, nami natumia uumbaji kukurudisha katika jina la Yesu aliye hai. Naomba hapa sasa, watendakazi wa kike nawaomba hapa. Pigie Yesu makofi ya juu.